Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rehema Mwakateba, natokea zone ya Kibaha. Tarehe 18 mwezi wa 10 nilifika mahali hapa, lakini nilikuwa na hali mbaya sana ya kiafya. Nilikuwa na stress na pia nilikuwa na depression. Lakini kikubwa zaidi nilikuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vinanisumbua kwa muda mrefu.
Kwa miaka mingapi?
Toka 2011 ndo niligundulika na vidonda vya tumbo. Mwaka huu vikawa vimefika viko chronic, yani hata nikinywa chai, nikila chakula cha mchana, tumbo linaniuma sana. Nikawa siwezi hata kufunga. Lakini namshukuru Mungu tarehe 18 nilivyofika hapa, baba aliita watu hapa mbele ambao wanasumbuliwa na tumbo na moyo kuuma sana. Na mimi nilikuwa kwenye yale ambao nilikuwa nimechoka, nimekata tamaa, na siku hiyo tumbo lilikuwa linaniuma sana, limejaa gesi, yani kama limevimba. Baada ya maombi, namshukuru Mungu nimepona. Hata mfungo ulivyoanza, baba alivyotangaza siku 21 nimefunga na siumwi chochote.
Wow. Yesu makofi. Can you clap your hands for Lord Jesus?
Ushuhuda wangu wa pili namshukuru Mungu kwa kuniondolea addiction. Ya kwanza ilikuwa ya kuangalia pornography, ilikuwa haipiti wiki sijaangalia. Lakini toka nimeokoka sina hamu tena ya kuangalia chochote.
Can you clap your hands for Lord Jesus Christ? Ibada za pornography ni ibada za kishetani.
Watching pornography, that is a demonic service.
Whatsoever you commit yourself on looking it,
Yeyote ambaye anajiingiza katika kuangalia hizo pornography,
that means you are attending satanic service.
ndio kusema kwamba unashiriki kwenye ibada za kishetani.
It's a way of Satan to defile the saints. It's a way of Satan to defile the believers.
Ni namna ya adui kunajisi waamini.
Kataa kutoka ndani ya moyo wako na unateswa na hali hiyo. Yesu leo kwa nguvu ya msalaba atakutenga katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Aha.
Addiction ya pili nilikuwa muda mwingi na spend kwenye simu. Yaani nikiingia kitandani labda saa 4, nawasha data nakaa na simu mpaka asubuhi saa 11 sina usingizi.
My God, my God, my God, my God.
Lakini toka
Umesikia alichosema?
Do you hear what she is saying?
Na si kila mtu anajua namna hiyo.
Not everyone knows that.
Je, nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Ukiibiwa simu na Biblia, kipi cha kwanza utakumbuka? Ukiona ni simu, una kazi ya kufanya.
If it is the phone, you have a task to do.
Ni addiction za watu wengi.
This is the addiction of many people.
Siku nzima ya maisha yako, angalia ni masaa mangapi unatumia kwenye hiyo simu
The whole day. See how many hours, minutes you are spending on your phone.
na masaa mangapi unayatumia kwenye uwepo wa Mungu.
And how many hours you spend in the presence of.
Halafu unakauka na nguvu za Mungu. Ukikaa hapo unasema kulikuwa hakuna upako kabisa, kulikuwa hakuna upako.
And when you are dried up with the power of God, you sit here and you say there was no anointing at all.
Mungu anajaza pale ambapo na wewe umeng'ang'ana kumtafuta.
God will fill where you seek him.
Bwana akutenge na addiction zote katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo unamwambia nini mtu asiyeamini kwamba Yesu anafungua?
Mungu anaweza, tung'ang'anie katika madhabahu. Pia tuwe tunawasikiliza watumishi wa Mungu vile wanatuelekeza, wanatufundisha. Inatusaidia kuamsha yule mtu wetu wa ndani.
Oh.
Jumatano baba alivyoita face to face, nilikuja mahali hapa kwa ajili ya ibada, na baba wakati maombi yanaendelea nilianguka nikaletwa mbele, na baba aliniombea kipengele cha ndoa.
Aha.
Kwa waliokuwepo wanakumbuka. Kwa sababu ya vitu nilivyokuwa navipitia kwenye ndoa nilikuwa nimeshachukia kabisa. Nimemchukia mume wangu, nimechukia ndugu zake, hata pete nilikuwa sivai. Hata sikumbuki siku ile kwa nini nilizivaa pete nikaja ibadani. Hata mamangu tulikuwa tunagombana, ananiambia nimekuambia vaa pete. Namwambia mimi sioni umuhimu tena wa kuvaa pete. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baba aliniombea, sasa hivi na amani. Ijumaa nilimpigia simu mama mkwe wangu nikamsalimia kwa sababu nilikuwa kipindi kirefu, kwa sababu nilikuwa nimewachukia, nilikuwa hata siongei nao tena.
Kama muda gani
Toka mara ya mwisho nakumbuka nimeongea naye mwezi wa 7.
mwaka huu? Wewe kuna watu wamekunyamazia eti wamekuchukia, huna hata habari, lakini kilicho nyuma yao ni roho za giza. Na ndio maana ukiona una uhasama na watu, wewe una maroho, umevaliwa na nguvu za giza. Watu waliookoka hawana kinyongo, watu waliookoka hawana chuki, watu waliookoka hawabebi watu moyoni.
Nikamsalimia, nikampa na wajukuu zake akawasalimia, akanishukuru. Basi alinisalimia tu kwa moyo wa uchangamfu.
Ulipomaliza ulijisikiaje?
Nimejisikia amani.
Oh my God. Can you clap your hands to our Lord Jesus?